Lakini siku hizi ukiwa mtu akiambiwa labda chinja kitu fulani, kuku, sijui kondoo, sijui na nini, dunia sasa hivi inaamini kama ni upotofu na nini. Hii ikoje hasa? Kwa nini watu imekuwa ni hiyo kuamini kwamba hivyo vitu sivyo, lakini zamani?
Elimu, shida kubwa iko kwenye elimu. Alafu kwenye kuchinja ni vitu vimekaa hivi, hapa umepatia, hapa umekosea, ndo shida yake. Ziko zero distance. Kama maumbile ya mwanamke, yani zero distance. Yani ukiingia hapa sawa, ukiingia hapa umekosea. Kwenye kuchinja haramu iko karibu kweli. Ukichinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni sawa, ukichinja kwa ajili ya mizimu ni haramu. Sasa kwenye kuchinja inategemea nia yako, unaweza kupatia au kukosea. Hilo la kwanza. Sasa watu wengi wameitumia kuchinja katika nafasi ya kukosea. Mfano, unakwenda kwa mganga, ukifika kwa mganga anakutibu.